I don't have you in my life, what would I gain? If you take the Holy Ghost,
What would have become of me if I didn't see your light?
What would have been said of me
if you didn't hold my hand?
Now I've come to realize
that you are all I have.
You are all that matters.
Katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23 tunaifahamu. Maandiko inasema kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Luka 19 andika, inasema maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Ninataka uunderline kile, sio yule, lakini anasema kile kilichopotea. Bwana ni asante kwa neno lako na kushukuru kwa neema kuu na nguvu na uwezo utakaoshuka hapa dakika hizi chache. Uwabariki watu wako na kuwaingiza kwa mahali pao, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja sema amen. Now, ninataka kuzungumza kuhusu that mahali pangu ni mahali pa utukufu. Kristo ndiye a great restorer that we have ever in life. Yaani yule ambaye ni mwenye uwezo wa kurejesha ni Kristo katika maisha haya. Mwana wa Adamu alikuja akashuka kutoka juu, akaacha utukufu wa Baba, akaja katika ulimwengu kutafuta kile kilichopotea. Now, nataka uangalie mambo mawili ambayo nitataja. Jambo la kwanza, Kristo alikuja kutafuta yule aliyepotea na kile huyu mtu alipossess kwa maisha yake, lakini akapoteza. Now, ninataka niueleze hivi, nataka, that is why I have told you to underline the word kile kilichopotea, ya kwamba kuna vitu ulipoteza, lakini Kristo alikuja kurejesha. Na mtu katika maisha yake unapopoteza vitu vya dhamana katika maisha, upoteze jina, upoteze afya, upoteze ndoa, upoteze vitu ambavyo vinavyokupa completeness katika maisha, tunasema umeupoteza kitu tunachoita utukufu wa Mungu kwa maisha yako. You have lost the glory. Now Mungu anataka tuwe complete in every area, ya kwamba hauna jambo lolote lina dosari kwa maisha yako. Ili uwe na maisha ya raha, you need a total completeness. Mtu ukifika miaka ya kuolewa na hauolewi, you feel there is a vacuum in your life, you are not complete. Ukifika ufanye kazi na hauna kazi, you are not complete. Today I came to declare chochote katika maisha yako ambacho kiko na vacuum, haiko katika maisha yako, ambacho haujakipata ili kifanye uwe complete, the Lord take it and he will give it to you. I say the Lord will take it and give it to you. Now, ili uwe complete, kuna maneno restore ina maneno mawili. Everybody say restore. Ina maneno, is a very profound word ambayo ina maneno mawili, jina li moja ambayo linamaanisha again, na store inamaanisha mahali vitu huwekwa. Now, ninataka ueleze ya kwamba adui ili kuhakikisha maisha yako haitakuwa complete, anavunja store ya maisha yako, anavunja ghala, kwa sababu tulikuja na package yote katika maisha yetu, na Mungu katika package hiyo amekupa katika ghala yako chochote ambacho kinafaa kukupa utukufu, chochote ambacho kinafaa kukupa heshima, yaani kiko katika ghala. Adui akaingia ghala, akavunja, akachukua wakati wa mtu, akaiba kile ambacho kinafaa kukupa heshima, akafanya maisha yako iwe na dosari, iwe na vitu ambavyo si complete. Leo kila Mungu anakuja kufanya ni restore, Jina la Yesu. Anarejesha afya, anarejesha amani, anarejesha jina nzuri, anarejesha heshima. Chochote ambacho kinafaa kukupatia heshima, the Lord shall restore to make you complete in every side. Receive it in the name of Jesus. I shall receive it in Jesus' name. That is why we are in this altar. Bwana akikurejeshea uwezo wa kifedha, unakuwa complete, unaanza kuheshimika, unaanza kuwa na sauti, unazungumza mahali matajiri wako, unazungumza mahali watu walio na afya wako, unazungumza mahali ambapo hali mbaya inayotisha watu unaweza kuizungumzia na itoke ndani ya maisha ya watu. So anything that coming in your tent, chochote ambacho kinatisha hema yako hakitapata nafasi, kwa sababu una sauti juu ya hali hiyo. Natangaza leo kwa jina la Yesu, chochote ambacho kinapanga mpango wa kukutisha utakitisha leo. You are free from fear. You are free from fear. I say you are free from fear. Maandiko inasema ni mapenzi ya Mungu ya kwamba vile unavyoongezeka kiroho hata kimaisha uongezeke. Now, kile kilichofanya adui apate nafasi ya kuvunja ghala ni kile kilicho katika Warumi 3:23. Maandiko inasema maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo ili wewe usiwe na utukufu, adui akasimama platform ya dhambi ili kuhakikisha amekuwa na mamlaka ya kuchukua kile ambacho kiko katika maisha yako. Kristo akakuja kuondoa dhambi na kukupa haki ili kuhakikisha kuanzia sasa maisha yako imekuwa complete. Lakini sisi ni wenye haki, but we are still living in life with a lot of vacuum. Leo nimekuja kuonyesha nafasi yako katika Mungu ili uclaim your possession, because Christ came akaniosha, akaniondolea dhambi. Sasa amenipa haki yake. Kwa haki yake nina mamlaka na uwezo wa kuishi kwa maisha iliyo complete na iliyo na utukufu na heshima hata kwa wanadamu. Sistahili kuishi kwa maisha isiyo iliyo na mambo iliyokosa. Yohana 1:14 maandiko inasema, na neno likafanyika mwili, na mwili na hilo neno na huyo mwili, huyo neno akakaa katikati yetu. And the Bible says, na sisi tukauona utukufu wake, tukauona utukufu wake ambao ulikuwa katika mwana wake pekee ambaye alijaa neema na ukweli. Na Yesu alipokuja katika dunia alikuja na baadaye sisi tukauona utukufu wa Mungu na macho, tukaushuhudia, tukaanza kuona utukufu wa Mungu. Sasa utukufu huu, wakati ambapo kuna vitu havikufanyika mbele, lakini alipokuja tukaanza kuona kuna vitu vinafanyika ambavyo hatukuzoea. One, tukaona mtu akitembea juu ya maji, ni utukufu wa Mungu. Tukaanza kuona ya kwamba, tukaona wafu wakifufuka, ni utukufu wa Mungu. Tukaanza kuona wagonjwa wakipona, ni utukufu wa Mungu. Maisha haya hatukuyazoea, but when he came tukaanza kuona utukufu wa Mungu. Maandiko inasema hivi katika Second Peter, Petero anasema hivi chapter 1 verse 16, kuna vitu anazungumza, anasema ya kwamba utukufu huu ambao tuliuona ulikuwa na mtu mmoja katika mlima wa Mizeituni, nao tukauona utukufu mkuu uliokuwa juu ya Kristo. Ukitaka ili kuelewa zaidi, unakimbia katika Mathayo 17, ile Petero anazungumza. Mathayo 17 mstari wa kwanza na wa pili, analeta picha ya kwamba utukufu huu ulionekana juu ya mtu mmoja aliyetembea na utukufu huo, na utukufu huu haukuwa na mwingine, ilikuwa ni yeye pekee. Sasa sikiliza, Maandiko inasema Petero anatoa ushuhuda juu ya mambo waliyoyaona juu ya mlima wa Mizeituni kule juu, the mountain of transfiguration. Akasema hivi, na tukaona Kristo, alafu baadaye tulipomuona yeye, wakati tulipomuona nuru, wakati sasa walipoenda maombi, mnakumbuka walienda wao watatu pamoja na Yesu katika mlima, lakini walipofika pale wakaona kuna kitu kilikuja, nuru ikaja, kukaja na maandiko nasema kaja na manabii wa zamani wawili, na baadaye wakiondoka, sasa kuna vitu vilifanyika, nguo zake zikabadilika, hali ya uso wake ikabadilika. Alafu baada ya hivyo, baada ya kubadilika na mazingira ikabadilika, sasa anasema tuliuona utukufu. Baada ya hiyo sauti ikatoka juu, na maandiko inasema akawakasikia sauti ikisema, huyu ndio mwana wangu wa pekee, msikilizeni yeye. So Petero wakati waliona utukufu huo, wakatamani kukaa katika mlima ili waonage mlima utukufu huo ukiwa na mtu mmoja. Musa aliomba hivi, and this was the prayer of Moses: Oh God, show me your glory. Kila mmoja nataka tuombe pamoja. Inua mikono sema, oh God, show me your glory. Inua mikono sema, oh Bwana, nionyeshe utukufu wako. Now this will be our prayer throughout this message. Ya kwamba Bwana nionyeshe nini? Utukufu wako. Kanisa la Kabati, Mungu na waonyeshe utukufu wake. Because this will change your story. Now, kuna vitu vitatu vilivyofanyika utukufu wa Mungu unapokumbatia mtu. Na nimekwambia huu ndio ulioibiwa baada ya anguko la mtu. Lakini Mungu amekuja kukurejeshea utukufu huo. Kuna mambo matatu utukufu. If you encounter with God's glory, three things happen. Number one, maandiko inasema hivi, kitu ya kwanza kilichofanyika, maandiko inasema uso wake ukabadilika ukawa kama jua. Now, let me tell you, it talks about personal transformation. Now, when the glory of God comes upon your life, you will experience personal transformation. Unaanza kuwa na kubadilika kwa mtu binafsi. Maisha yako inakuwa na mabadiliko kawaida, yaani kila kitu kinabadilika. Vitu vilivyofuata maisha yako na vilikataa kung'oka vinaenda tu. When you encounter with the glory, you will have a personal transformation. Dhambi ambayo ulijaribu kuing'oa kwa maisha yako unakuta inaogelea. Ukiencounter with the same glory, the glory of God ina uproot kila dhambi kwa maisha yako. Unaanza kuwa na mabadiliko yako binafsi. Leo ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, vitu unavyong'ang'ana vimekataa kuondoka, vita ambayo ni yako na umekataa, imekataa kung'oka, leo you encounter with the same glory, na utukufu huo ung'oe vitu hivi ukumalizie vita. Nasema tena, ukumalizie vita. Inaitwa personal transformation katika maisha yako. Unaanza kuangalia uso, unaanza kuwa na utukufu na uso unaong'aa, unaanza kuwa na sura ambayo inapendeka, unaanza kuwa na uso unaosema ninaweza, an overcoming face. Yaani hata kama mlima, umewahi kwenda hospitali ukakuta mtu ambaye ni mgonjwa na wewe ulikuwa mgonjwa, ukafika ukiangalia huyu mtu na vile na attitude ya kupona, ukapona. Unasema acha niende nyumbani. Kuna watu they came into my life when wakati nilikuwa napigana na kansa, wakikuta vile ninavyokaa ani mahali ambapo nimelala, na ninasema hata mkiniona hivyo nina miaka 50 mbele. Wakati wanapoangalia hii jicho limeingia ndani, hapa ninaweza kuweka koti niende. Na huyu mtu anasema ana miaka 50 mbele, huyu mtu ni tofauti. He has an overcoming face, ikawa mwili wake ni mnyofu. I pray today you will encounter with God's glory. Ili kuna mambo ambayo watu watakuja Vunjika, wanasema sio kama huyo ambaye ndoa yake huvunjika. She is a fighter. She is an overcomer. She knows what she is doing. I pray today hautabeba sura ya kuhurumiwa. When you encounter with God's glory, your life changes. Even katika weusi, it is a black beauty. Unakuwa na utukufu. Maandiko inasema uso wake ukang'aa kama jua. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Uso wako ung'ae kama jua, uanze kupendeka mahali ambapo haupendeki. Inua mikono, sema asante Yesu. Jambo la pili lililofanyika ni kwamba nguo zake zikabadilika. Verses 2, nguo zake zikabadilika. Now, wakati na utukufu wa Mungu unapokuja kwa maisha yako, kitu ya pili ambacho itafanyika, your public life changes. Maisha ya nje inabadilika. Unaanza kuwa na sauti na maongeo kwa watu kitofauti. Unaanza kutembea kwa watu na hekima. Unaanza kufanya vitu kwa njia nyingine, kwa sababu njia ya maisha yako ya nje imekuwa na utukufu, inang'aa. You start walking in wisdom. Hauongei poto poto poto, hauongei umeanza kuelewa kule ambapo mimi ninajeruhiwa. Umeanza kuelewa huku ndiko ambapo ninafaa kutumia hekima. Mtu aliyeongea sana haongei siku hizi, anaanza kufikiria maneno yake. Your public life changes. Hauongei to ovyo, haufanyi vitu ovyo, hauvai ovyo ovyo. Unaishi kwa maisha ambayo watu wakiangalia wanaanza kushindwa nini kilifanyika. Maisha yako ya nje imebadilika. I pray today as your life changes, personal change, your life changes, hata nyumbani mambo yako yaanze kubadilika, watu waanze kuona kuna maendeleo, watu waanze kuona kuna hatua unapiga kikazi, watu waone kuna mambo inafanyika. Your whole public life is transformed. Jambo la tatu ambalo lilifanyika kwa Yesu ni kwamba utukufu ulipokuja juu yake, maandiko inasema wingu likashuka na likamfunika. So the whole atmosphere changes. Hali yake ya maisha ikabadilika, mazingira yake ikabadilika. Nao jambo la kwanza tumesema uso umebadilika, ambao ni personal transformation. Alafu baadaye nguo zimebadilika, public life inabadilika. Alafu baadaye you change the atmosphere, even your atmosphere is changed. Kuna watu hapa leo Mungu hataruhusu mikutano mingine ifanywe kwa sababu bila wewe kuweko, kwa sababu ukifika unabadilisha mazingira. Kulikuwa na kelele na siasa nyingi, but when you come there is coolness. Watu wanaanza kuwa in order, na wewe hauambii order, lakini ukifika wanaanza kuheshimu kile umebeba. Kuna vitu vina maroho fulani inaanguka tu na inanyamaza, maroho ya kiburi inanyamaza, and there is order because you change the atmosphere. Pokea utukufu wa Mungu leo, ubadilishe kila hali ya kwamba mikutano haitafanywa nyumbani bila wewe kuweko, mikutano haitafanywa kazini bila wewe kuweko, because there will be an order when you appear. Inua mikono, sema asante Yesu. Now angalia sasa vile utukufu wa Mungu umenifanya, umenibadilisha maisha yangu pekee binafsi, umenibadilisha nikiwa kwa maisha ya watu mbele kule nje, na pia umebadilisha mazingira yangu. Mazingira area yote kwa maisha yangu imebadilika. I pray this one will happen even to your children. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba utukufu huu usikutembelee peke yako, utembelee hata familia yako kwa jumla. Mwanze kutembea katika level ya juu, kwa sababu mahali ulipokaa katika kiziba sasa ilikuwa ni ya limitation, lakini kiziba kikivunjwa unaanza kuonekana, utukufu wa Mungu unaanza kuonekana, the completeness inaanza kuonekana.
Pendeza kwa watu, unaanza kuwa na transformation. Mambo uliyong'ang'ana kule katika kiziba sasa haiko, na pia atmosphere ya maisha inabadilika. When Jesus appeared anywhere, walijaribu kukemea pepo atoke ndani ya kijana, toka ndani yake, alafu anaambia Petero, na wewe next, jaribu kufukuza, wakipotea. Yesu alipoappear, by the appearance of a prophet, kutoka leo ninatangaza ya kwamba watu waanze kukuona na dimension mpya. When he appeared, there was calmness. Ile mapepo iliyo ndani ikatulia. Wakaja polepole wakamuuliza Bwana, hawa wanafunzi wako wameshinda hapa wakisema toka, wakitorokaga. Je, hii umefanya mechanism gani? Ulipoapia imeenda, kuna kitu umetumia? Akageukia wanafunzi wake akawaambia, pepo ya aina hii haitolewi na hiyo nyama. Mumekuja mkiwa free, mumekula matumbo zenu zimejaa. Hii inatolewa kwa kufunga na kuomba. I am a different person. I came a different person. Kutoka leo ukitoka hapa, you will be a different person. When you appear katika mikutano yao ile ambayo unaenda vyema, leo naomba wasikie uwepo mpya umefika kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka leo ukiappear kwa hiyo jamii, wawe kuwa na uwepo mpya because you have encountered with the glory. Inua mikono sema, oh God, show me your glory. Mimi sisikii ukisema, sema oh Bwana, nionyeshe utukufu wako. Now, ninataka kutaja kitu fulani tena katika kitabu cha Yohana 17. Yesu kuna kitu anasema kabla hajaenda msalabani, mstari wa 22 na 23. Yesu anasema something very profound. Anasema hivi kwa Baba, utukufu ulionipa mimi nimewapatia hawa. Yaani Kristo hakuwa selfish, hakukubali ya kwamba watu waone ni yeye tu amebeba, lakini akasema utukufu ulionipa nimewapa hawa. Alafu anasema ili wawe wamoja, na kama vile mimi na wewe tulivyo wamoja, na mimi niko ndani yao, na mimi na wewe kama vile ulivyo ndani yangu, na mimi nikae ndani yako, ili wawe perfect. Sikia, ili wakamilike katika mambo yote. Sema amen. Sema kukamilika. Yaani anasema ili wakamilike kwa mambo yote na wajue ya kwamba uliwapenda kama vile ulivyonipenda. Now, Yesu anasema hivi, it is a covenant he is making with the Father. Now, send me to the earth ili niende kwao, sina shida, lakini nikifika, kile ulichonipa ukubali niwape, utukufu ulionipa nami ukubali niwape, ile completeness ambayo nimekuwa nayo ya kwamba ninaweza kuappear mahali mapepo yanaondoka, wao nao wakiappear mahali the same same portion pia nayo ifanyike kwao. Kwa hivyo nasema utukufu ulionipa nimewapa hawa. Now today I want to say you carry the same glory Christ carried. Wewe unabeba utukufu ambao Kristo aliubeba. GOC, pokeeni neema iliyokuwa juu ya Kristo. It is over your life. Now, there is something I want to say ambayo ni very profound ninapoenda kumalizia, kwa sababu kuna kitu ninataka tuangalie ambayo sitaki kuikosa. Now, Yesu ameingia katika hekalu. Sasa hapa ndipo ninamalizia. Yesu amesafisha hekalu tayari, na baada ya kusafisha hekalu, baada ya kusema maneno aliyoyasema, sasa amesafisha hekalu katika Yohana 12. Alafu baada ya kulisafisha, kumekuja watu kutoka Greek. Kutoka wapi? Eh? Sikusikii.
Amekuja watu kutoka Greek na wamemkuta James pale kwa mlango, wakamwambia, tafadhali turuhusu, tunataka kuona Bwana. Naye James akaenda kwa Andrew akamwambia, Andrew, kuna Wagiriki wametoka Greek kule wamekuja kumuona Yesu. Naye Andrew akamwambia, twende kwa Yesu sisi wawili tumwambie hiyo, siendi peke yangu. Wakachukua na wote wakaenda kwa Bwana, wakamwambia Yesu, Bwana, kuna watu wametoka Greek wamekuja kukuona. Alafu Yesu akasema maneno haya, and this is very profound and this is what is going to happen today. Akasema hivi, yani vile alivyojibu sio vile walivyo expect. Alijibu hivi, akasema lisaa linakuja na sasa ni sasa. Sema amen. Akasema mbegu ya ngano isipoanguka kwa mchanga na ife, inabaki peke yake, lakini ikianguka na ife, inazaa mbegu zingine zinazofanana nayo. Yeah. In other words, anasema hivi, wakati umefika na ni sasa. Sema ni sasa. Anasema watu hawatatoka kuja kutoka Giriki, kutoka Kabati, kutoka wapi waje Yerusalemu kunitafuta. Wakitaka kunitafuta, mimi ni mbegu iliyobeba utukufu, na nitaanguka sasa kwa mchanga. Nikishakufa nitatengeneza ngano zingine zinazofanana na mimi, ili watu wakitaka kuja kumwona Yesu Kabati, hawakuji Yerusalemu, wanakuona Yesu. Unamuuliza Yesu yuko wapi? Unasema Yesu yuko hapa tu, Yesu yuko hapa tu. Unauliza ninataka kumwona Yesu, badala wakuje wamuone Yesu Yerusalemu, unawaambia uhitaji Yerusalemu, mimi ndegwa niko nimebeba utukufu ule ule aliyoubeba. Today I declare you are saviors. Maandiko inasema nitawatengeneza waokozi ambao mtu akitafuta uponyaji wa ndoa, akija katika majeraha ya ndoa, akifika kwako ana encounter utukufu ambao Kristo aliubeba, anapona mbele yako katika jina la Yesu Kristo. I declare we carry the same glory. Kile kimefanya Mungu akutoe katika kiziba, it is that you become an authority in that same area. Leo pokea nguvu na neema ya kuleta uponyaji Kabati kwa jina la Yesu. Ninaomba ya kwamba watu wakitafuta Kabati jibu la maisha, jibu la uponyaji wao, jibu la uponyaji wa kansa, they will see you, they will see your life, they will see the way you have fought for your marriage, na vile ambavyo uliyekanyagiwa na vile uliinuka na ukasimama. Kwa kusimama kwako unaweza kuwa jibu la uponyaji wa ndoa za mji huu katika jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza kuna waokozi katikati yetu. Now Zekaria 1:18, maandiko inasema Zekaria akaona pembe nne. Alafu baadaye hizo pembe nne alizoona, baadaye akaona watu wanne. Akauliza hawa watu wanne ni akina nani na hizi pembe? Akasema hizi pembe ndio zilitawanya Waisraeli na kutawanya Yuda, lakini hawa watu wanne ndio watakaozing'oa. Leo ninaomba upokee neema ya kuwa mng'oaji wa pembe nne kwa jina la Yesu, ya kwamba you can be a solution to people who are hurting. Unaweza kuwa jibu la watu ambao wanaumia. Sasa Bwana kukung'oa kutoka kwa kiziba ni ili akufanye jibu la wengine. Inua mikono, sema asante Yesu. Yesu akasema sasa ngano inaanguka, watu hawahitaji kuja kunitafuta, wanitafute kwenu. You carry the same glory. I say you carry the same glory. You carry the same glory.
You have a personal transformation, public transformation, and also in your life, the atmosphere in your life has changed. You are a different person kutoka leo. Leo ninatangazia mapepo na shida na laana zinazokungoja nje ya kwamba zijue they are encountering a different person, ya mtu ambaye ni tofauti ya vile alivyokuja. Nataka kumalizia na andiko moja katika kitabu cha Wahibrania. Utukufu ulionipa nimewapatia hao. Na namalizia kwa kitabu cha Wahibrania 2 mstari wa 10, maandiko inasema hivi. Biblia, ili kuwaleta wana wengi katika utukufu, ilifaa kwamba Mungu ambaye ni kwa ajili yake na kupitia kwake kila kitu kimekuwepo, amkamilishe mwanzilishi wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Yeye awafanyaye watu kuwa watakatifu pamoja na hao ambao hufanywa watakatifu wote kutoka katika jamaa moja. Hivyo Yesu haoni aibu kuwaita ndugu zake. Sikiliza, sikiliza. Yesu, maandiko inasema ili awaletee wote wawe na utukufu. Maandiko imesema kuanzia sasa Kristo hakuiti sasa na hana haya leo. Nimesema utukufu ulikuwa naye Kristo peke yake akiwa mwana wa Mungu. Hapo tulianzia katika kitabu cha Yohana ya kwamba yeye mwana wa pekee alikuwa na utukufu, lakini akiwa mbegu akaanguka ili awalete wengine walio na utukufu kama yeye. Alafu anasema sasa, kwa sababu mmebeba the same glory, haogopi na hana haya kuwaita leo si watumishi, sema sio watumishi, lakini kuwaita ndugu zake. Now we have the big brother. Yeah? Tuna ndugu yule mkuu, naye sasa anasema siogopi kuwaita my brothers because you carry the same glory. Now can I say something? We have the big brother who carry the glory, and now ako na ndugu wengine ambao pia ni warithi pamoja na yeye katika utukufu wa Bwana. Pokeeni neema hiyo, pokeeni maarifa hayo, pokeeni hekima hiyo. Tembea kama Kristo katika ulimwengu, because you have a big brother and you carry the same glory, walk in the same glory, be accepted on earth in the mighty name of Jesus. Maisha yako yawe kamili katika kila eneo kama vile yake ilivyo kamili kwa jina la Yesu Kristo. Ninaacha neno hili kwa kanisa la Kabati. Neema ya Kristo iliyokuwa juu yake, Paulo anasema na iwe pamoja nanyi. Nami nasema neema ya Kristo, neema ya Bwana wetu, utukufu uliokuwa juu yake na uwe pamoja na wewe na kizazi chako na familia yako na biashara yako na fedha zako na area yako yote. Tembea katika utukufu huo na ujasiri na mamlaka. Pokea sauti yako tena, tembea katika nguvu hizo, exercise uwezo huo, exercise mamlaka hayo, exercise utukufu huo. Wagonjwa waponye mikononi mwako, walioumia waponye mikononi mwako, ndoa zilizovunjika zipone mikononi mwako, katika jina la Yesu, ili kanisa lipanuke na liongezeke na liongezeke, na wewe upanuke katika njia zote, material ongezeka, kiroho ongezeka, eneo zote ongezeka, maisha yako ufanikiwe, na vile unavyofanikiwa watoto wako wafanikiwe, ndugu zako mliozaliwa wafanikiwe, maisha ya jamii yenu ifanikiwe, muingie katika level mpya yenye utukufu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza mchawi asipate nafasi kwa hema yako, mharibifu asipate.